Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa kunilinda na kakulinda pia ili tuweze kupatana siku ya leo. Siku ya leo ningependa nikuletee ujumbe wa roho wa mazoea sehemu ya tatu, na leo nitaongelea kuhusu mume na mke wanaofanya kazi sehemu moja, iwe ni katika kufanya biashara pamoja, ama iwe ni katika pale shambani wanapolima pamoja, ama pale katika ofisi wanapofanya kazi pamoja. Wapendwa, mnapojua watu wanapofanya kazi pamoja, kawaida hawawezi kuwa na chuki, lazima wapende wafanye kazi wakiwa kitu kimoja. Na sasa katika pale kazini, unajua ni kazi, labda ni kama ni biashara ama ni ofisi, lakini haswa katika wale labda wanafanya biashara pamoja, maybe iwe ni kama supermarket ama iwe ni kama duka ama ni hardware, yani ile kazi yenye ama ni hoteli, ile kazi tu inafanya watu wakue pamoja kwa ukaribu. Hakika unapofanya kazi na mwenzako, hata kama ni si mke wako ama si mume wako, pale lazima unaona mwenzako vile anavyoweza kufanya kazi na unamuzoea na unamuelewa. Na hakika tunaweza jua udhaifu wake ama yeye anaweza jua udhaifu wako kulingana na vile unavyofanya kazi. Na sasa pale katika ile hali ya kufanya kazi pamoja, ujue kuna taratibu. Maana kama ni mke ama ni mume, kuna taratibu ya vile mnafanya kazi. Lakini sasa katika ile hali ya kukua pamoja mahali kuzoeana, mume atakuwa akiona udhaifu wa mke wake ama mke atakuwa akiona udhaifu wa mume wake, na hakika kila mtu tu atakuwa akienda akiona makosa ama akiona vile tu mtu labda anafanya vibaya. Na sasa nataka kusema aje ninaposema mambo ya roho wa mazoea. Roho wa mazoea sasa anafanya kazi namna hii. Unakuta sasa kama tuseme ni mume pale, kwa sababu amezoeana na mke wake ama pale ofisini ama pale wanapofanya kazi pamoja, unakuta sasa yule roho anatumia mbinu sasa ya kuignore majukumu yale, labda kama ni mke ambaye ameagizwa na mume wake afanye, ama unakuta naye mume kuna majukumu anastahili afanye kama mume, halafu sasa unakuta ameignore. So unapokuta sasa kila mmoja na mwingine labda katika upande wake anaignore mwingine, ndio sasa anaanza kutengeneza madhara. Maana utakuta sasa katika ile hali ya kuishi, unakuta sasa kama ni mwanaume hajafurahia, maana naona sasa mimi labda naweka agizo halitimizwi, naona mke wangu haniheshimu, ama mke naye anasema naona sasa mimi sifanyiwi kama labda watu wengine vile wanafanyiwa, naona sasa mume wangu hata haezi nikumbuka, je mimi ni mke wake. Maana katika ile hali ya kuwa pamoja, yule roho wa mazoea ameisha waingilia. Unakuta sasa kila mmoja ameshindwa kujua taratibu zake ama mikakati ile ambaye anafaa atumie ili waweze kuishi salama. So unakuta yule roho wa mazoea aliwaingilia, unakuta sasa anawatengeneza sasa uchungu. Maana kama mume unapoamulisha mke wako ama unapomwagiza jambo na akose kutimiza, hakika itakuumiza moyo. Ama wewe mke unapo labda ongeresha mume wako ama unapomwelekeza jambo ukute labda anakuignore, maana mmezoeana na kuna labda mambo umeenda mkitendeana, unakuta inaleta madhara makubwa, kwa sababu kila mmoja atakuwa akiwa na uchungu, amejaza yale yule udhaifu ameenda akipata kwa mwenzake, akijaza kwa moyo wake. Alafu kunakuta labda kama ni zile maagizo mmoja na mwingine amewahi kosa kutendea mwingine, unakuta bado hayo ni madhara. Maana kila makosa Kila mmoja anahifadhi kwa moyo. Na hakika hiyo inaletanga shida sana katika familia, na unakuta sasa yule roho wa mazoea anaweza atatengeneza labda fikira zingine katika mke ama katika mume. Unakuta kama ni mume, unakuta anaweza anza kufifia katika uokovu wake, maana naona ni kama hajakuwa kama mume. Maana mwanaume kudharauliwa na mwanamke wake ama mwanamke kuona mume wake anamdharau, hakika huyu inaumiza mmoja kwa mwingine. So roho huyo anafanyanga hivyo kwa sababu sasa ile kuzoeana, wanashinda pamoja na wamekosa kujua zile taratibu, kwa sababu yule adui ana make sure anafanya hakuna mtu atafunuliwa ajue ni taratibu zinastahili kufanywa ili waweze kuishi kwa salama. Maana pale jambo linapokuwa, mambo yanapotendeka hivyo, taratibu tu za kufunuliwa ya kwamba mume ni mume hata kama wako kazini, hata kama wamezoeana. Mke ni mke hata kama wako kazini wamezoeana. Sasa wanakosa kujua zile taratibu ya kwamba mimi mume yanifaa ni kuwe hivi, mimi mke yafaa ni kuwe hivi. So hiyo utaratibu inapokosa, unakuta mwishowe familia imeanza kudoroka ama imeanza kuharibika. Na unakutanga hata wengine kama wengine hata wanarudi nyuma katika wokovu. Unakuta hata kama ni mwanaume, hata unakuta labda hata ameanza mipango ingine, maana naona ni kama hakutafuta mke mwenye anamfaa. Unakuta hata wengine, unakuta hata wameanza mipango ya kando na wamewacha wokovu kwa sababu ya huyo roho. Maana hiyo roho ni mjanja sana. Maana sasa anapoweka fikira, mume anapopewa fikira kama hizo na kuwe labda amefifia katika maombezi, unakuta mume kama huyo amezama. Ama mke naye unakuta naye anapopatana na hali kama hizo, asipokuwa muombezi naombe Mungu aweze kumfunulia, unakuta naye ndoa yake imeharibika. Wengine hata unaweza kuta hata kama ni wale wanafanya biashara pamoja, uaminifu imeanza kukosa. Hata unaweza kuta wengine, unaweza kuta hata mke ameanza hata kujifichia pesa. Yani wameanza kukua watu tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo roho wa mazoea. Maana hiyo roho wa mazoea anakuanga mjanja, anatumia mbinu mingi sana zenye hauwezi elewa kama haujafunuliwa. Mbinu anazotumia ni nyingi sana, na kuna wengine wanafanya pale kwa maofisi, unakuta sasa labda mume ndio mkubwa alafu mke ni mdogo, na unakuta sasa hata pale kwa ofisi mke hawezi heshimu mume wake, maana wamezoeana, wanaenda nyumbani pamoja, wanaishi pamoja. Sasa wanapofika pale ofisini, unakuta sasa yule mke hawezi heshimu bwana yake, maana wamezoeana. Na unakuta sasa, hata inaweza kosesha yule mume, anaweza kosa heshima kutoka kwa yule mke wake, kwa sababu wafanyakazi wengine wanaona kabisa huyu mke haheshimu mume wake na huyu mume ndio mkubwa hapa. So unakuta hiyo ni roho wa mazoea, anatafuta mbinu ya kuharibu wale watu wameishi pamoja na wamezoeana na wanakaa pamoja. Ana make sure anatafuta hizo tumaroho anawasambazia. Unakuta sasa ndoa tu inaharibika hivyo, na usipoweza kutambua ama usipoweza kufunuliwa hauwezi jua. Maana kuna ndoa nyingi zimefunjika, kuna watu wengi wamekosa amani, yani unakuta tu ndoa imeharibika, unakuta mambo mabaya yametendeka, lakini ukija kuuliza chanzo unakuta ni ule roho mazoea aliwaingia, alafu akawatengenezea roho zingine, ndoa yao ikaweza kuharibika ama uhusiano wao ukaweza kuharibika. Mpendo, acha nikwambie, huyu roho ni mjanja, ni mjanja mno, na ako na mbinu mingi sana na siwezi kuweza kumaliza. Lakini ningependa tu unapopata video hiyo ukaweza kutafakari, utaweza kuomba Mungu akaweze kukufunulia ili uweze kuelewa nasema nini. Na hapo awali kuna video ambazo nimeweza kurekodi. Mungu akikuwezesha unaweza enda pale ukaziangalie na ukaweza kufunukiwa na utaweza kubarikiwa. Bado niko na ujumbe nitakuletea na nitaendelea kukuletea, na kama vile nimepata maoni kwa wale wamenitumia SMS, wengine Wakanipigia simu. Ningependa tu unapopata ujumbe huu ukaweze kushare na rafiki yako na ukaweze kunitumia hata ujumbe, ukauliza hata swali, maana mimi nimetumwa nikaweze kunena mbinu za shetani. Mimi kama vile nimewaelezea para awali, mimi sio mchungaji, mimi ni Mkristo tu, ni vile Mungu amekubali kunifunulia ili niweze kunena hizo mbinu shetani anazotumia kuharibu wokovu wa Kristo. Ningependa tu nisimamie hapo, nikwambie nakupenda na tuonane kwa hizo video zingine. Na ukipata ujumbe huu ukaweze kutumia rafiki yako kabisa, maana nina uhakika ya kwamba huu ni ujumbe ambao unajinenea, maana kuna watu wako kwa hali kama hiyo, lakini labda wewe kama hujawahi patana na hali kama hiyo, lakini hiyo ni hali kabisa watu wanapitia na wanakosa furaha katika maisha kwa sababu ya hiyo roho. God bless you. Tuonane wakati mwingine.